Danieli aliweka mkazo, aliweka bidii katika kumjua Mungu, na ndio maana ukisoma Danieli ile sura ya 9 anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mstari wa 2, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Je, na wewe kwa kuvisoma vitabu unaifahamu haki yako kama mwana wa Mungu? Unafahamu? Unafahamu haki yako? Unafahamu kipi wewe unatakiwa? Unafahamu unavyotakiwa kuwa? Unafahamu? Unajua kufahamu unavyotakiwa kuwa, tunamtishia sana shetani. Shetani anatishika sana na majina anayosema siwezi kuumwa mimi, nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayosema kwamba mimi siwezi kutenda dhambi, damu ya Yesu ipo. Kwa hiyo shetani anachukia watu wenye uelewa, anachukia watu wenye ufahamu, watu wanaowekeza kumjua Mungu vizuri. Shetani hawapendi. Ndio maana kati ya kitu ambacho shetani anapambana ni kuliondoa neno. Nasema mtumishi, unasemaje? Mtumishi, mbona sikuelewi? Soma kitabu cha Mathayo. Biblia inasema mpanzi alipokwenda kupanda mbegu zake, nyingine zilianguka wapi? Njiani, nyingine kwenye miba, nyingine kwenye mawe, nyingine kwenye udongo mzuri. Lakini alichokifanya shetani ni nini? Alichokifanya shetani ni nini? Anasema wale wanaolisikia neno, waliopandwa kwenye mwamba. Anachokifanya shetani ni shetani anakuja ili wasiweze kuzaa, analiondoa neno mioyoni mwao. Hebu nikusomea haraka haraka, mwana wa Mungu. Unajua kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatie very serious. Shetani anachopambana ni neno, understanding. Hataki mtu aelewe neno, kwa sababu anajua mtu akielewa neno tayari ni ufunguo tosha. Unajua kwa nini watu wanazunguka kwa mitume na manabii mpaka wamejikuta wengine wamezini na manabii, wamelala na manabii kwamba hey, njoo ulale na mimi utapona ugonjwa wako. Wamejikuta wamelala na manabii, wamepata magonjwa, wamezaa na manabii na mitume. Wengine wamejikita wakiibiwa hela, wamebaki masikini, walienda kupona, wamerudi na magonjwa kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewi Mungu, hawamjui Mungu, na Mungu ni neno, neno ni Mungu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sema amen. Soma kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Sikiliza maana yake. Haleluya. Basi ninyi sikilizeni, mstari wa 18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme, neno la nini? La ufalme, asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua. Shetani anachofanya ni kunyakua neno la ufalme. Kwa nini ananyakua neno la ufalme? Anajua utaelewa. Utakapoelewa utasimamia hapo. Na ndio maana shetani anaogopa majitu yanayomjua Mungu. Anaogopa sana. Kwa sababu akiyajaribu anajua yanajua. Akimjaribu anambia imeandikwa. Rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Akimjaribu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Akimjaribu shetani anambia imeandikwa, enendeni kwa roho kama mtatimiza tamaa za mwili. Siwezi nikatimiza mwili. Wewe zini kidogo, ambia siwezi nikatimiza tamaa za mwili. Hata nikilala na wanawake 200, hata nikilala na wanawake wa Dar es Salaam wote, siwezi nikautimizia mwili matakwa yake. Rudi nyuma yangu Ibilisi, huyawazi ya Mungu, unayawaza ya wanadamu. Kwani shetani linaogopa majitu yenye full understanding na anaishi kwa neno la Mungu. Anaogopa. Lakini watu ambao hawana neno wakitikiswa tu kidogo tu chali. Kabinti kamemtembelea geto, hajui hata neno. Sina nini na nini, anasema nitaomba, tamuomba Mungu. Wewe. Bibi inasema kimbieni zinaa. Hakuna mwenye uwezo wa kuzuia hisia zake. Hisia. Yaani kuna watu najua hata Mfalme Daudi aliwahi kuanguka kwa habari ya uzinzi. Wewe unajifanya ni muombaji. Shida ya waombaji wasipokuwa na neno ndo hatari. Waombaji wasiokuwa na neno ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Ogopa muombaji asiye na neno. Huyo ni hatari na ni mwiba. Useme jamani, huyu kaka ni muombaji, nikikaa naye hana tatizo lolote, atakubaka wewe.
Acha mambo yako, atakubaka. Na ndio maana mtu mwenye neno muogope sana, anaishi neno. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kwa hilo ni jamaa linajua kwamba mimi siwezi nikazuia hisia yangu. Hakuna awezaye kuzuia. Umekaa na msichana, mko chumba kimoja, mko wawili, yeye amekuvulia nguo, anasema haina shida, mimi nimeokoka, takemea kwa jina la Yesu. Na zile zile za mababu zenu zile za kuoa mitala zile zitakusisimua mara moja tu, ulishalala, nitatubu, nitatubu. Kimbia mazingira hayo. Ndio maana moja kati ya kushinda dhambi ni kukimbia mazingira ambayo yatakupelekea kutenda dhambi, yatakupelekea kuingiza kwenye hisia, sababu hisia ni ngumu kuzizuia. Hisia za mapenzi zinapopanda ni ngumu kuzizuia. Ndio maana watu wengi wameanguka kwenye uzinzi kwa sababu ya mazingira ambao wanayahatarisha wao wenyewe. Eti tuko wanasifa tupu na kaka, tuna rekodi chumbani watu wawili, tunatunga nyimbo, tunajifunza nyimbo. Acha mambo yako wewe, sema amen. Aha, anasema huja Ibilisi akalinyakua, akalinyakua. Tunaendelea mstari wa 18. Huja Ibilisi akalinyakua. Huja yule mwovu akalinyakua. Aha. Aha, anasema tena huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na nini? Na njia. Mwana anapandwa karibu na njia. Shetani anachokifanya nini? Ni kuliondoa. Asilielewe wewe. Mfano mstari wa 20, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Utaendelea pale mbele, utaendelea pale pale, utaendelea. Lakini nini ninachokisema kwamba shetani analinyakua lile neno. Kwa wale watu ambao hajaelewa elewa, analinyakua. Ndio maana unakuta ukishangaa mpaka sasa mtu anakuambia, kwani kusuka nywele zako za kawaida ni dhambi? Nywele zako tu. Alipandwa kwenye njia, shetani akanyakua. Kwani kuvaa suruali ya kike eti ni dhambi? Jamani, kuna manabii wa uongo, suruali ya kike. Shetani alinyakua. Kwani urembo tu, wanawake kujilemba bwana. Shetani alinyakua. Usilielewe. Na ndio maana umebaki kwenye njia, huelewi, unatembea huku huku, hey, huku huku. Kwani kuvaa pete tu ya ndoa, pete si ya ndoa tu, sio dhambi. Shetani anyakua neno. Maana unavaa malingi, unaongelea eleni dhambi, eleni dhambi, ila lipete la ndoa unaliweka kwenye mwili, mwili wako unakaa na maeleni. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Kwa hiyo Danieli aliwekeza katika kumjua nani? Kumjua Mungu. Alipomjua Mungu, nataka nikwambie, aliomba, nasema kama tuseme ni prayer point yenye uhalali, yenye uhakika. Kama ni kupiga kwenye target, alipiga kwenye target. Haleluya. Alipiga kwenye target pale anapopataka ndipo alipopiga. Haleluya. Mwana wa Mungu, unaposoma vitabu na unaposoma Biblia unakuwa na uelewa. Sikiliza, hata Mtume Paulo alikuwa anasoma vitabu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4. Ngoja tukakusomea mwana wa Mungu, ile sura ya 4 na ule mstari wa 13. Neno la Kristo Yesu linasema. Sheria ya ufalme inasemaje? Sheria ya ufalme inasema, lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Huyu aliyefunuliwa mambo kadha wa kadha, anayesema namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata miaka 14, alikuwa ndani ya mwili, nje ya mwili sijui. Bwana najua. Huyo mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, akasikia maneno ambayo hajizuru mwanadamu kuyasikiliza. Huyo kwa ajili ya mtu huyu nitajisifu. Ni nani huyo? Paulo anaeleza mtu aliyefunuliwa maono mengi sana, ambaye anasema katika siku ile Mungu atahukumu wanadamu katika kulingana na injili inayo, atazifunua siri za wanadamu kulingana na injili inayohubiri. Mtume Paulo aliyesema mimi kama fundi stadi, mimi kama mjenzi naliweka msingi, na mtu yoyote angalia anavyojenga juu yake. Naliweka msingi. Huyu alikuwa msomaji wa Biblia, alikuwa msomaji wa vitabu hasa vya ngozi. Ndani mwako kuna hata kitabu kimoja. Biblia yenyewe ndio imechoka, imechanika chanika, wala sio mpya tena, una agano jipya tu. Mimi ni muombaji. Unaombaga nini? Unarudiaga wapi? Uisha kuona, mimi naonaga sana wa sheria. Kuna mwanasheria mmoja nilikuwa namtazama, Mwabukusi. Nilikuwa namshangaa na from sheria, katiba hii imeandikwa, hii imeandikwa, hii imeandikwa. Akasema ona hiyo, very bright, very bright. Yaani wanasheria wako makini sana, ila kuna watu wanasheria sheria ya ufalme eti imeandikwa. Iandikwe yenyewe hajui. Biblia hana. Biblia huna, husomi. Alafu unataka kukua, unataka kutenda mambo makuu, unataka baada ya muda utende mambo makuu. Hutaweza kutenda mambo makuu, ila utatendewa na watu wengine mambo makuu. Kwa hiyo Danieli alipojua ukiwa umekwisha, ukiwa umekwisha, akasema hapana bwana, tumekutenda dhambi, turudishe. Na wewe mwenyewe utakapojua uhalali wako kwamba hapana, umaskini kwisha. Kumbe Yesu Kristo alikuwa tajiri, akajifanya maskini kwa ajili yangu mimi, ili mimi niwe tajiri kwa yeye. Unasema hapana bwana, nataka niwe tajiri, nataka niwe tajiri. Hao ndo watu ambao watatenda mambo makuu, watu watakaofanya mambo ya ajabu, watakaochomoka kutoka kwenye familia za umaskini na kuja kutenda mambo ambayo jamii yao itasema huyu atakuwa Freemason, huyu kwa sababu anampenda kumtukuza Ibilisi. Wana wa dunia wengi hawamjui Mungu. Kwa hiyo hata kama mafanikio ya Mungu anasema huyu ni Ibilisi, huyu ni Freemason, huyu ni. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, chimba sana mjue Mungu, utatenda mambo makuu. Wekeza katika kumjua Mungu. Unapowekeza katika kumjua Mungu, nataka nikwambie maneno yako yanageuka kwa maombi. Sikiliza kitabu cha Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanya nini? Yatakapokujia. Kuna mambo matatu: kuna kumjua Mungu, kuna kupokea amani na kuna kupokea mema. Kwa hiyo unapomjua Mungu unakuwa na amani. Unapokuwa na amani ndipo mema yanapokujia. Baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Ndio maana karejee kasome habari za Hana. Hana alipokuwa akimuomba Mungu, Biblia inasema alikuwa na moyo, alikuwa na uso uliokunjamana. Mpaka kuhani Eli akasema, wewe umelewa wewe. Kwa nini umelewa? Yaani alikuwa anasema ni mwanamke niliye na huzuni. Hakuweza kupokea ujauzito kwa sababu alikuwa na huzuni. Mtumishi Eli aliposema haya sasa nenda kwa amani na Mungu akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Nataka nikwambie mwanamke alivyoondoka kwa amani kwenda kupata ujauzito. Kwenda kwa amani kwenda kupata ujauzito. Kwa hiyo baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Unapomjua Mungu unakuwa na amani. Unapokuwa na amani ndipo unapopata mema. Mema yanakuja kwenye amani. Amani mpya. Amani nawapa, amani yangu nawapa. Amani niwapayo mimi si sawa na ulimwengu utoavyo. Si sawa na ulimwengu utoavyo. Sema amen. Kwa hiyo unapomjua Mungu sana sana, unapomfahamu Mungu sana, unakuwa na amani sana. Na unapopata amani sana, ndipo watu wengi watakapoanza kushangaa. Watu wengi sana hawana amani kwa sababu hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu. Mema hayaji mtumishi wa Mungu bila kumjua Mungu. Mema hayaji bila kumjua Mungu. Danieli alipata mema yote tunayoona katika falme zote tatu, falme zote tatu, ufalme wa Nebukadreza, ufalme wa Belshaza na ufalme wa Dario. Mema katika falme zote tatu kwa sababu aliwekeza kumjua Mungu. Unasemaje mtumishi, unasemaje? Mbona hapo sijakuelewa? Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, pale tu anapelekwa uhamisho, wakati wenzao wanaogopa, jamani, tumekuja uhamisho, tutaishije huku uhamisho jamani? Pale wenzake wanaogopa, mfalme anasema haya, wapelekeni, waleteni hao waliokuja kutoka Israeli, wapeni vyakula vyangu hivi hapa, wapeni na haya maji, wapeni na hicho, wapeni na hivi vinywaji. Akaazimia moyoni, Danieli 1:8. Basi huyo Danieli akaazimia moyoni, akasema sintamtenda Mungu sintajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sema amen. Akaazimia moyoni. Umesikia? Manake alimjua Mungu anayemwabudu, akasema sintamtenda Mungu dhambi, sintajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sio wewe, bosi wangu amesema, sasa nitafanyaje jamani? Bosi wangu amesema tunatakiwa kuvaa suruali kazini. Sasa bosi amesema nitafanyaje? Wewe utatenda mambo makuu, utafanya chochote. Sasa jamani, Tanzania wameshatangaza kila mtu apokee chanjo. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Tunaishi kwenye dunia. Choma chanjo hapa, choma, choma tu. Wewe utatenda mambo makuu. Mambo makuu anatenda majitu yanasema yanaazimia moyoni. Hata kama yatangazi yanaazimia moyoni. Kwa jambo hili sitafanya. Sitatenda jambo hili, siwezi kutenda.
Siwezi kutenda jambo hili. Watu wanaoazimia moyoni. Hicho ni kipindi cha Nebukadreza. Ni kipindi ambacho Biblia inasema kwamba alikuja mpaka akatafsiri ndoto ya Nebukadreza. Mpaka Nebukadreza akasema Mungu wa hawa ndio aabudiwe. Mungu wa kina Danieli ndiye tumwabudu. Sema amen. Lakini pia katika kipindi cha mtoto wake Nebukadreza, kipindi cha mtoto wake Nebukadreza Belshaza. Ukisoma kipindi cha Belshaza, ukisoma Danieli sura ya 5, Danieli sura ya 5 na mstari wa 12, kwa sababu Danieli anafahamika. Danieli 5 mstari wa 12. Sikiliza anachokisema pale, kipindi cha mtoto wake Nebukadreza Belshaza. Danieli sura ya 5 na mstari wa 12. Danieli aliwekeza sana katika kumjua Mungu. Danieli sura ya 5 mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Saa Danieli 5:12 inasema, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufumbua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Biblia inasema kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu. Sikiliza mwana wa Mungu, maarifa yanapatikana kwa kusoma shule, yanapatikana kwa kuongeza kitu kile ambacho hauna. Sikiliza, mtu anapozaliwa anakuwa na akili na hekima, lakini maarifa anafunzwa. Maarifa ni mkusanyiko wa taarifa ulizofunzwa, ulizozipata. Haleluya! Mkusanyiko wa taarifa ulizofunzwa au ulizozipata. Ili utende kazi fulani vizuri, ni lazima uwe na taarifa fulani, taarifa ya kutosha kuhusu kazi hiyo. Na ndio maana tunaona madaktari wanasoma miaka kadhaa ili wawe na taarifa ya kutosha kuhusu daktari. Walimu wanasoma miaka kadhaa ili wawe na taarifa ya kutosha kuhusu walimu. Mafundi umeme wanasoma miaka kadhaa ili wawe na taarifa kuhusu umeme. Kadhalika wahandisi, kila idara, wana wa dunia, ili wawe na taarifa kuhusu kitu kile wanachokisomea. Wanafunzi wanasoma miaka kadhaa ili wawe na taarifa ya kutosha kuhusu kitu fulani. Haleluya! Bila maarifa, ndugu yangu, huwezi fanya chochote. Huwezi kufanya chochote. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuamuru kuyashika yote niliyowaambia ninyi. Umenielewa? Mkawafundishe, mkawafundishe. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi ni kuwafundisha, na mwanafunzi yeyote ana mwalimu wake, na mwalimu yeyote aliwahi kuwa mwanafunzi. Hakuna mwalimu ambaye kuwa mwanafunzi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwalimu anakaa kwanza kujifunza, ndipo anapokuja kuwa mwalimu. Haleluya. Ndio maana Mtume Paulo anasema ashukuriwe Mungu anayetufariji kwa dhiki nyingi, ili tupate kuwafariji ninyi kwa dhiki zile ambazo sisi tumezipitia. Kwa hiyo mwalimu amepitia dhiki, naye anawafariji watu wanaopitia dhiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili mtu aitwe mwanafunzi, basi ajue kuwa ana mwalimu. Lazima ujifunze. Jifunze. Na watu wengi wanafikiri kujifunza ni mpaka theolojia. Basi niende theolojia ndio nitajifunza. Sikiliza, sio lazima uende theolojia. Sio lazima. Kwa neema ya Kristo Mungu ameleta mafundisho kwa kiasi kikubwa leo. Mtu anaweza akakaa nyumbani kwake tu akajifungia, baada ya muda kadhaa ana mafundisho ya kutosha. Wako watumishi mbalimbali tunahubiri mitandaoni, wako watu wanahubiri redioni, wako watu wanahubiri mafundisho ya kutosha. Hapo ulipo na mafundisho ya kutosha. Ah, mbona sina ada sasa ya kwenda theolojia? Ngoja niende chuo fulani kiko Dodoma basi nikajifunze. Sikiliza, una uwezo wa kukaa nyumbani kwako na ukajifunza kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ukajifunza mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Kwani mitume walifanyaje? Alikaa na Bwana. Kaa na Bwana vizuri, jifunze uweze kuiva. Haleluya. Ndugu, kaa chini kujifunza vizuri. Umemwelewa Mungu, umemwelewa Mungu, hujamuelewa vizuri Mungu naye muomba. Haleluya. Nimekwambia Danieli kipindi cha nani? Belteshaza. Umeona hicho fanya? Alikuwa na maarifa mpaka kaitwa kwa Danieli, kwa Belteshaza mwenyewe kwamba kuna mtu mmoja ana ufahamu na maarifa. Hebu mwite huyo, atakusaidia. Yaani watu watakutafuta wewe kwamba mwite huyo atusaidie kwa sababu ana maarifa fulani. Hapo tumeona kijijini hapa ni tofauti. Kwa nini? Ni jitu nalochimba, nasoma Biblia. Niliwahi kukutana na jamaa yangu mmoja wakati nafanya kazi sehemu fulani hivi, alikuwa ni mlinzi, ni Masai. Yule jamaa ni standard 7, darasa la 7. Yule Yaani ana akili utafikiri ni mtu aliyemaliza form 4 form 6. Kwa nini? Anasoma Biblia sana, ana ufahamu wa kutosha. Yaani jamaa ukikuta muda mwingi anasoma Zaburi, anasoma Biblia, ana ufahamu wa kutosha. Kwa nini? Mpaka watu wengine wanasema wewe umesoma wewe. Kwanza anavaa, havai kama Masai wengine. Yaani anavaa special, huwezi ukamjua, lakini kwa sababu ya kulisoma neno la Mungu. Sasa kipindi cha Dario utasoma kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 4 mpaka 17. Utaangalia wakati wameweka njama kwamba jamani, huyu Danieli huyu kwa sababu amekuwa mkubwa sana, alikuwa ni moja kati ya viongozi watatu wakubwa wa rais. Akasema sasa huyu tuweke njama, tuweke, wakatengeneza hila fulani ili wamtupie Danieli kwenye tundu la simba, Danieli alaluliwe na simba. Biblia inasema kwamba Danieli alipojua sheria imepitishwa, kama kawaida akaendelea kumuomba Mungu mara tatu kwa siku. Haleluya. Haleluya. Danieli hakutetereka hata kidogo. Hakuacha desturi ya kumwomba Mungu hata kidogo. Kwa nini? Alikuwa na ufahamu na Mungu anayemuomba. Na ndicho kipindi ambacho mfalme aliumizwa sana na hizo hila za watu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana utaona kipindi cha corona watu walibadili mwelekeo. Kipindi cha corona watu walibadili mwelekeo. Jamani, haina shida, tutii mamlaka, tutii serikali. Unafikiri watumishi wa Mungu tungekuwa tunatii kile kinachoamuliwa na serikali? Tunatii kile kinachoamuliwa na serikali. Nataka nikwambie, kanisa lisingekuwepo leo kama mitume wangetii wanachosema makaisari, wanaposema Warumi, kanisa lisingekuwepo leo. Watu walikubali kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya usalama wa kanisa. Hata Tanzania tungekuwa tumechakachuliwa sana. Baadhi ya watumishi walijihatarisha maisha yao, wewe mwenyewe unawafahamu. Jihatarisha maisha yao. Niona akina Gwajima wakiongea kwa ujasiri mkubwa. Niliona akina Mwakipesile Mbarikiwa wakiongea kwa kiwango kikubwa. Mtumishi mmoja nilimwona naye akiongea kwa kiwango kikubwa, kina Dickson Kabumumila waliongea kwa kiwango kikubwa na watu wengine. Haleluya. Na sisi ambao hamkutuona, lakini tuliongea kwa nafasi zetu, kwa upande wetu tuliongea kwa kiasi kikubwa. Mimi kanisani niko kwa nasali, nilikuwa ninawaambia watu usije na hizi barakoa hapa kanisani. Ilifika wakati paka mama mmoja akakimbia akatoka kanisani, akatoka kabisa, lakini tuliendelea na Bwana. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Ndugu yangu, kuhubiri au kuomba Mungu usiyemjua ni hatari sana. Kuhubiri au kuomba Mungu usiyemjua ni hatari sana. Ngoja nikusomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18 kuanzia mstari wa 24. Matendo ya Mitume 18 kuanzia mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa Iskandaria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priska na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Umeona huyo Apolo ni kweli anawaka ndani, ila hajui njia ya Bwana kwa usahihi. Ni kweli anahubiri Injili ila hamjui Bwana vizuri. Ni kweli anatangaza ila hamjui Bwana vizuri. Ni kweli anahubiri ila hamjui Bwana vizuri. Haleluya. Biblia inasema kwamba alikuwa hajui njia ya Bwana vizuri, lakini ndani yake moyo kuna kiashiria tosha kuwa unamjua Bwana, kuna kiashiria. Lakini walipomuona watu wanaomjua Mungu wakasema kuna jambo hapa. Ndugu yangu, hapa hakuna mwisho wa kujifunza. Hata wachungaji tunajifunza. Hata tunaona wachungaji wakubwa hao unawajua wewe, wanajifunza, wanasoma vitabu, wanakesha, wanaomba. Haleluya. Haleluya. Baada ya muda watu siowajua watakuja kujitokeza kwa kiwango kikubwa. Leo hii kuna watu naita watumishi wakubwa. Baada ya muda hawa wanapokwenda, hawa wanapomaliza miendo yao, Kuna majitu, kuna kizazi kinakuja, kizazi kinakuja kitakachotenda mambo makuu. Sema amen, sema amen. Unaweza ukawa mmoja wao. Priscilla wakamchukua. Watu wengi sana wameridhika na viwango vya kiroho walivyonavyo, kwa sababu wameona moto unawaka ndani, wanahubiri, wanahubiri mitaani, wanashuhudia, kwa wameridhika hiyo, hawataki kusikiliza wenzao na hawataki kujifunza, hawataki kusikiliza audio za wenzao, kusikia video za wenzao, kujifunza kwa wenzao, hawataki, kwa sababu wanaona moto unawaka ndani na wanahubiri nini na nini. Ni wakina Apollo hawa, akina Apollo, moto unawaka ila hawajui njia ya Bwana kwa usahihi zaidi, ila moto unawaka ndani titi, titi, ila hawamjui Bwana vizuri. Mwana wa Mungu, kaa chini, jifunze, jifunze vizuri, jifunze namna ya kumtumikia huyu Bwana, jifunze, kaa chini, jifunze, kaa chini, jifunze. Kujifunza sio dhambi, sio dhambi, na hakuna mwisho wa kujifunza. Biblia inasema yeye ajua, anayesema anajua neno bado hajajua kama ipasavyo kujua. Mimi najua, mimi nimesoma theolojia, mimi nafahamu, sinitisha wewe, si tumesoma, bado hujajua ikupasavyo kujua, bado. Biblia inasema kama yote aliyotenda Bwana Yesu yangeliandikwa kitabuni, anasema dunia yote isingetosha. Umeona hiyo exaggerations? Ni kwa nini? Ni kumaanisha kwamba Mungu anayo mambo mengi sana ambao mpaka utaenda kaburini bado hujamjua. Ndio Biblia inasema mambo ya sirini ni ya Bwana, mambo tuliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo utaendelea. Bwana kila siku ni mapya, kila siku ni mapya. Hutakuja kumjua Bwana na ukamaliza. Haleluya. Kwa mwana wa Mungu, wekeza sana katika kumjua Mungu, ndipo utakapopata mema mengi sana. Sema amen. Sema amen.